Tunadili na issue za sanaa, na sisi tunadili na msanii na mdau wa sanaa. Sasa hawa ma content creator inawezekana ni mamlaka nyingine kabisa. Kwa hiyo hao wengine sisi wakiletwa hapa tunaandika tu kwamba bwana huyu sio msanii, kwa sababu sheria ya BASATA inasema ili wewe msanii wewe msajili wa BASATA. Kwa hiyo sheria zingine za mashtaka ya jinai zinachukua mkondo wake. Utakuta tu mtu keshafungwa huko, keshafanyaje, wala sisi hapa tunadili na wasanii. Kwa hiyo hawa ma content creator sisi tunawapa tu taarifa kwamba wawe makini. Na sasa hivi tunachozungumza na wasanii wetu pia wawe makini na hawa watu wanajiita ma content creator. Manake watawaharibia kazi. Watawaharibia kazi. Lakini mamlaka nyingine zinachukua hatua yake. Sisi hapa kazi yetu wasanii.
Yeah. Sawa. Mimi naomba kuongezea hapo. Wakati unaanza ulisema kuna maboresho mbalimbali ambayo mmeyafanya ya kisheria na kimaadili pia. Lakini pia umesema nyinyi mnadili na wasanii mwishoni hapo. Natamani kujua BASATA mnadili vipi kuwalinda wasanii ambao wamesajiliwa chini yenu. Mfano, juzi mlitoa kibali kwa ajili ya msanii kwenda kuperform Zanzibar. Namzungumzia Zuchu. Aliporudi mlimpa mwongozo wa maadili na nini na akaomba radhi kwa huku, lakini kule amefungiwa. Nyinyi kama BASATA mnamlinda vipi? Kwa sababu tayari ameomba radhi, ameona akakosea. Kama BASATA nyinyi mmefikia wapi swala, kwa sababu kule tayari amefungiwa, labda kuandika barua kumwombea msamaha? Kama BASATA mmefikia wapi swala la Zuchu? Kama huku mmeamua kusamehe, kule wenzenu mnaowasiliana nao masjala ya BASATA kule mmefikia wapi swala?
Umeeleweka? Umeeleweka. Kwanza unajua kule una baraza lao la sanaa, tunajitegemea kabisa na taratibu zao. Na lile swala lilifanyika Zanzibar. Sawa. Lakini swala la sisi tunafanya kazi kama serikali na tunawasiliana na tuna mbinu zetu za kuwasiliana hilo jambo tukaona linafika mahali gani. Lakini kwa ujumla kama Baraza la Sanaa la Taifa ndio pia tunawatetea wasanii wetu. Mwaka huu peke yake tulipata malalamiko na mashtaka ya wasanii na wadau wa sanaa karibu 22. 19 tumeyatatua bila wao kufika polisi, bila wao kufika mahakamani. 19. Mengine sita bado tunaendelea nayo. Lakini nikueleze kitu, na hii ni good news kwa wasanii, kwamba baraza linawatetea na linawalinda na linawalea wasanii. Kwa sisi tunakuwa ni namba moja. Wenzangu watakubaliana na mimi kwa kuna wasanii hapa niliwaambia wakaposti kwenye Instagram yao wakachuna. Lakini walipelekwa polisi na sisi tumekwenda tumepambana na wametoka. Wakatoka wasema da, Dr. Mapana kwa kweli BASATA this time. Nasema sasa mbona mposti kwenye mitandao kwamba mmetetewa? Sasa msiniulize wasanii gani. Lakini tunafanya pale inapofika. Lakini kuna wasanii wengine wametoa nyimbo ambazo hazieleweki. Hatuwezi kuwataja, tuna mifano. Maana haya mambo ya malalamiko wakati mwingine ni siri za tunadili nazo kimya kimya. Lakini ndio tunawatetea wasanii. Sasa swala la Zuchu na nini, hayo ni mambo ambayo sisi kama serikali tunaongea lugha moja ambayo inawezekana wewe usizifahamu.
Sawa, kwa sababu umezungumzia masuala ya malipo ya vibali, huku kuna wasanii wanalipishwa kwenda kuperform nje, sio? Nataka kufahamu, juzi msemaji mkuu wa BASATA kule, katibu wa BASATA kwa upande wa Zanzibar alisema msanii akishafika kule pia kuna vibali vingine anatakiwa alipie. Nyinyi kama BASATA mmetizama vipi? Na je, akienda kule ukalipia huku ukalipia huku, vipi uhakika wa show yake kujaza na faida, yani mmemtizama vipi kwamba yeye kule anaenda kutafuta, bado hajazalisha, lakini analipishwa mara mbili, atalipa huku atalipa huku, kuna usafiri, ana madansa na nini. Nyinyi mmemtizama vipi kwa ajili ya uchumi wake?
Jamani, huyu mwandishi wa habari anaturudisha nyuma. Moja ya proposal ambazo tumezitoa sasa hivi kuanzia Julai kwamba msanii anapokwenda kuperform nje ya nchi tumuondolee nini? Tozo. Unaona tunavyoliangalia BASATA. Kwa hiyo ina maana akija mwakani sisi tukishabadilisha kufika Zanzibar atalipishwa huko Zanzibar, sababu wale wana sheria yao na baraza lao na una utaratibu wao ambao sisi hatuwezi kucross mipaka.
Lakini sisi kwa kwetu tumeliangalia hiyo kwamba msanii wetu tumwezeshe akafanye performance nje.
Shukrani Commissioner.
Asante.
Mi napenda BASATA wanavyofanya, inanifanya kwamba mimi kama msanii najisikia vizuri sana. Mi ni msanii ambaye nimeishi Ulaya kwa takriban karibia miaka 30. Ningependa wasanii wetu wa Tanzania or East Africa in general waweze kupenya katika hii nani ya music, umeona, kwa sababu sisi wasanii wa Tanzania especially, niongelea wa Tanzania nisiongelee East Africa. Of course nilikuwa na uwezo wa kusaidia East Africa nzima, ningefanya hivyo. Kwa hiyo sisi wasanii wa Tanzania tuko nyuma sana kimusic. Nimefanya kazi na wasanii wengi ambao ni wakubwa hapa Tanzania, na wengi wao nimewasaidia.